Hapa ni katika soko la Namanga Kahama, ambapo mgombea ubunge wa jimbo la Kahama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Benjamin Ngayiwa amefanya ziara ya kusalimiana na wajasiriamali na wananchi, lakini pia ametumia nafasi hiyo kusikiliza maoni yao kuhusu vipaumbele vya maendeleo wanavyotaka kushughulikiwa haraka, ikiwepo mazingira bora ya biashara sokoni. Aidha, katika matembezi hayo amewaomba wananchi kupiga kura nyingi za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais, ubunge na udiwani, akisisitiza dhamira ya chama hicho kuendelea kuboresha maisha ya wananchi.
Nimewiwa leo kupita soko la Namanga kuwasalimieni kwanza wajasiriamali, lakini watu ambao mna bidii katika kazi, ili niweze kuzungumza na ninyi na kuwasikiliza kwa maana ya ushauri, lakini pia kuwaombeni kura zenu. Tarehe 29 mwezi huu twende tukamchague Dr. Samia, na mimi mnichague kama mwakilishi wenu kwa nafasi ya ubunge, lakini nawaombea kura na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Tutakupigia kura mheshimiwa, wala usiwaze, tuko pamoja.
Tumekupenda bure kwa kuja hapa sokoni kutujali na sisi, yani tunakupa zote 100.
Kura zote ni zako, hatuna ubishi.
Nilikuwa naomba jamani, kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, haya mapato tunayolipia hivi vimeza shilingi 20,000 ngetulegezea, maana wengine mitaji yetu ni midogo midogo. Bado unakuja unaenda kulipa mapato ya serikali 20,000 kila mwezi, mtaji wenyewe unakuta ni wa shilingi 50,000 au 100,000. Kwa upande wangu inakuwa bado inanibana. Kula yangu ipo kwa Mheshimiwa Ngayiwa, maana ni mtoto wa mama ambaye niko naye jirani Mbulu.
Tunakuomba uboreshe soko letu, tufanye kazi, utuwekee umeme angalau tuwe tunafunga hata saa 6 usiku.
Hawa hawajawahi kupewa 4%. Unaona? Sasa 4% wanatakiwa wapewe ili waongeze kipato kwa nani?
Mitano kwa mama, lazima mitano kwa mama, iwe isiwe. Bwana, sisi mimi ombi langu kama mwana sokoni, unajua sokoni tumeshakuwa familia na tunashinda sokoni tangia asubuhi mpaka jioni. Mimi nilikuwa naomba bwana, tufanyeje? Mheshimiwa mbunge atakapokuwa pale bungeni tuwe tunamwangalia, tunafurahi sana. Tunaomba mbunge wetu kura atapata iwe isiwe, 100% mbunge tunakutegemea.
Sasa mheshimiwa, unaona hawa wanawake wote wote wana njaa, hawana mikopo, hawana chochote. Kwa hiyo wewe utakapopita unaweza ukaleta mikopo tukawa tunaumauma
Mikopo itakuja
ya serikali.
Mikopo itakuja ya serikali.
Ndugu yangu Benjamin Ngayiwa, tuna imani kwamba utaenda kuchaguliwa, ila utakapokuwa kule bungeni, kwanza uimarishe vikundi vya wafanyabiashara wa masokoni, hususani soko la Namanga, kwa sababu ndiko nipo hapa. Hata mimi mwenyewe nataka kuzeekea kwenye masoko. Uimarishe wajasiriamali, kwa sababu tumeona hawa wengi sijui walikuwa wasikilizi maoni ya wananchi, hatuwezi tukajua. Wamekuwa wakichaguliwa hawaonekani, wafanyabiashara wanabaki kuwa mayatima, kero zao hakuna anayezisikiliza hata mtu mmoja. Sasa na wewe tunakuomba usiingie kwenye mitego hiyo ya kuchukiwa na wananchi. Utajua kwamba utawaunganisha vipi, utawaletea mikopo ya nafuu ambayo haitawaumiza.
Baada ya kukopesha mtu mmoja mmoja au kikundi, watu waanze kuunda wafanye nini, hawa viongozi waende wakaunde ule umoja wa soko la Namanga, na tutakuwa tunapatia hiyo mikopo huo umoja, halafu wao sasa ndo watajua wanampa kikundi gani, mtu gani, na hata marejesho yatakuwa yanafanywa kupitia soko hili, na sio soko hili tu, na masoko mengine ambayo yatakuwepo. Swala la kuboresha soko nimeshalichukua toka kule, nimeelezwa mapema, na swala la umeme pia wamenieleza upande wa kule juu. Naomba pia nilichukue hilo, na kwa kuwa niko na uongozi hapa, mwenyekiti ni naye na makamu mwenyekiti, tutaenda kulifikisha mahala husika ili tuweke umeme, na kisha nyinyi sasa muweze kufanya kazi kwa muda walau mpaka hiyo saa 6 usiku kama ulivyosema.
Tunamtegemea hapa kumpokea mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja na atahutubia hapa Kahama kwenye uwanja wa Sokola pale, au mnaita uwanja wa Taifa. Nawaomba sana mje kule na mtusikilize jinsi tunavyoongelea hoja za soko la Namanga na Kahama yote kwa ujumla, hoja za barabara, umeme, maji. Tutaenda kuongea na mama. Mama Samia, Mama Samia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.